Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Young Africans maarufu kama Machiri. Nitakuwa naye hapa kuzungumza mengi zaidi. Tunafahamu kwamba leo hii asubuhi imetoka taarifa ya ratiba ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Simba, mchezo ambao uligairishwa Machi 8. Hatimaye sasa ratiba ya ligi kuu imetoka na Juni 15 mchezo huo unatarajiwa kupigwa. Nitakuwa naye hapa shabiki huyu wa Young Africans kwa ajili ya kutoa maoni yake. Tunafahamu kwamba wao tayari wamesimamia msimamo wao kwamba hawachezi dabi. Kwa hiyo nitakuwa naye hapa kuzungumza naye mawili matatu kuelekea mchezo huo, maoni yake hasa utafahamu zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo dakika moja. Machiri Yanga, kwema kaka?
Kwema, mambo vipi ndugu yangu?
Safi tu za muda mrefu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niambie.
Safi tu. Sasa hivi mashabiki ambao wanaonekana kuwa na madukuduku sana ni mashabiki wa Young Africans, ni kweli?
Mi sidhani kama mashabiki wa Young Africans kama wana dukuduku, isipokuwa wanasimamia tu katika ukweli wao wanaouamini, na sio swala la dukuduku. Nafikiri kauli ya dukuduku tungeitoa, tungezungumzia tu kwamba wao wanasimama kwenye kile ambacho wanakiamini, umeelewa? Nafikiri kuna uchafuzi ambao unaendelea kutoka katika mamlaka zetu za mpira wa miguu Tanzania kwenda katika vilabu vingine, haswa sisi binafsi Dar es Salaam Young Africans hatuna imani na hizo mamlaka, na ndio maana leo unakuta kila mshabiki anaongea kile ambacho anakiona na anakiamini kutoka katika nafsi yake, umeelewa? Sasa kitu cha msingi mimi nafikiri ni hizo mamlaka ambazo zenye maamuzi ya kusimamia mpira wetu wa miguu, lakini wanapofikia sehemu kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sio rafiki kwa walengwa, umeona, inakuwa sio jambo la busara, na ndio hapo ambao wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wanasimama kutetea kile ambacho wanaona kwao hawajatendewa haki.
Mlipeleka barua kasi na majibu yalirudi yakiwataka muende kwenye mamlaka husika. Mara baada ya majibu kurudi, jana mlitoa, uongozi wa Yanga ulitoa taarifa kwa umma wakisema kwamba barua wameipokea, lakini hawawezi kupeleka shauri lao kwa mamlaka za ndani za soka. Na leo hii asubuhi tumeweza kushuhudia ratiba mpya ya Young Africans dhidi ya Simba, na tunafahamu kwamba Yanga wamesimama kwenye msimamo wao kwamba hatuchezi na mamlaka tayari zimepanga dabi lazima ichezwe. Wewe kama mashabiki, baada ya dabi kupangwa, nini hasa mategemeo yao?
Mimi nafikiri mpaka Dar es Salaam Young Africans wamepata maamuzi ya kwenda kasi ni kwamba kuna uonevu ambao bado unaendelea ndani ya mamlaka za soka za Tanzania, umeelewa, na ndio maana wakapata maamuzi ya kwenda kasi. Lakini yote kwa yote sio kwamba walikuwa hawajui kwamba kuna sehemu za kuanzia hapa katika mamlaka zetu, lakini tuliwahi kuandika barua na kuwaomba, sawa, baada ya tarehe 8 kugairisha ile mechi, sio? Baada ya tarehe 8 kuigairisha ile mechi, sisi tuliandika barua yetu, umeelewa, kwamba tunaomba mtupe sababu za kuigairisha mechi. Matokeo yake sababu wakawa wanazunguka, hawakutaka kuzitoa. Umeona bana, wakadai kwamba watafanya uchunguzi, sawa, mamlaka zitafanya uchunguzi. Baada ya kujidhihirisha ule uchunguzi watakuja kutoa sababu maalum kwa nini mechi ilifanya nini, iligairishwa. Lakini mpaka sasa hivi unakuta ni kwamba huu ni mwezi wa pili sasa, hakuna kitu ambacho tumethibitishiwa katika vile vitu ambavyo walisema watakuja kufanyia uchunguzi, umeelewa. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, kitu ambacho mamlaka wanakosea ni jambo moja tu. Kwa nini Simba alipotangaza hapeleki timu uwanjani, sawa, akimaanisha kwamba kulikuwa na uvunjifu wa kanuni, yani baada ile kuzuiliwa, sio? Ndani ya masaa tu, nafikiri masaa 24 kama sikosei, ndani ya masaa 24 bodi ya ligi ilitangaza rasmi kwamba mchezo unafanya nini, unagairishwa. Lakini leo hii hao mamlaka za soka, sio? Ni kwamba baada ya kuwasaidia kuambia Simba, yani kuambia wanachama na mashabiki wa timu hizi mbili ambao walikuwa wanaenda kushiriki kwenye ile dabi kuiangalia, watu wametoka mikoani, ujue wametoka nje ya nchi, kuambia kwamba mechi imegairishwa. Kuna mambo mengi sana yajitokeza, watu wametumia gharama zao kubwa sana, lakini walitumia masaa 24 kufanya hayo maamuzi, sio? Lakini katika swala la Yanga mpaka leo ambao wamesema watafanya uchunguzi ili jibu lenu Yanga la kwamba mmehitaji tutoe sababu maalum za kwa nini tuliigairisha mechi, Na wakatuambia kwamba tunafanya kwanza nini? Uchunguzi. Kwa nini ichukue ndani ya miezi miwili? Sisi baada ya kuona barua zetu hazijibiwi ndio tukapata maamuzi ya kwenda kasi, kwa sababu binafsi tulikuwa tuna imani na mamlaka za soka za Tanzania.
Tayari kuna barua ambazo zilienda TFF kutoka Yanga.
Ni barua zaidi ya mbili kama sikosei zilienda pale kwa ajili ya kutaka yani kwamba suluhisho, yani kuzungumzia swala la kwa nini mechi iligairishwa, watupe sababu, lakini hawakutupa zile sababu. Mara ya kwanza tuliandika barua ikawa haikujibiwa, mara ya pili ikawa haikujibiwa, ndio sisi tukaona hapana. Yani sisi tunaonekana ni watoto wanyonge ndani ya taifa letu. Umeelewa kwamba wengine wanaonekana wao wanafaa, lakini sisi tunaonekana hatufai. Ndio pale tukaamua maamuzi ya kishujaa. Tena sio uongozi wa Yanga, ni sisi wanachama wa Yanga ambao tuna kadi zetu za wanachama, wengine sisi ni wenyeviti wa matawi yetu. Mimi hapa unaponiona ni mwenyekiti wa tawi la wakali wa mzunguko Ukonga Mazizini, sio? Kwa hiyo moja kwa moja tukaungana Tanzania nzima kuwaambia viongozi wetu wa Dar es Salaam Africans watufikishie ujumbe wetu kwenye mamlaka za soka kwamba sisi sasa hivi hatutoshiriki mchezo wa aina yoyote. Kama umeshindikana tarehe 8 ni kwamba dabi imeisha.
Ina maana sio michezo mingine ya ligi kuu, ni dabi tu.
Sisi ugomvi wetu ni kwamba sakata hili lote limetokea kwenye tarehe 8 dhidi ya dabi. Haiwezekani tugomee michezo mingine. Tunagomea michezo mingine ya nini? Sisi issue hapa ni kwamba tarehe 8 ndio tulikuwa tunahesabu mchezo wetu ulikuwa unachezwa. Umeelewa vizuri? Na sio kuanza kuigomea michezo ambayo sisi hatukuwa na matatizo nayo. Mchezo ambao wenye matatizo hapa ni huu wa tarehe 8. Unajua walichokifanya Simba Sports Club ni kitu kidogo sana. Simba ametumia akili kama ya Marekani. Simba alikuwa hana kikosi cha kucheza na Yanga. Hilo lazima nikwambie tu kweli. Alikuwa hana kikosi cha kucheza na Yanga, na baada ya kugundua lile, yeye alitumia akili ya Kimarekani. Marekani akitaka jambo lake Afrika kwenye nchi anachokonyoa watu wagombane wenyewe kwa wenyewe, alafu baadaye anakaa pembeni, anazunguka mlango wa nyuma, anachukua madini, anafanya nini? Anaondoka, au anachukua anachokitaka na kuondoka. Umeelewa? Wakati huo hafanyi usuluhisho aina yoyote, hafanyi kitu chochote. Ndio kitu ambacho ameenda kufanya Simba Sports Club, ni kwamba aliwachokonyoa bodi ya ligi kwa sababu anawamudu. Umeelewa? Na baada ya kuwachokonyoa walivyoingia kwenye mfumo, yeye akakaa pembeni. Leo Simba anakuambia mimi sina tatizo, kishajiweka pembeni. Yaani ile tatizo mamlaka ndo zinateseka sasa leo. Na issue hapa ambayo mimi naiona ambayo wanaifanya mamlaka za soka ilikuwa ni issue ndogo. Ni kanuni tu. Na hizo kanuni zingetumika toka ile tarehe 8. Kanuni tu. Mtu kishatangaza kwamba mimi sipeleki timu uwanjani, shida iko wapi? Wewe kama mamlaka ya soka ambayo unamiliki hizo kanuni na sheria, sio? Ni kiasi tu cha kwamba ile ile tarehe 8 umefika mpaka tarehe 7, sisi unajua tulikuwa tunakatisha tiketi uwanjani. Umeelewa? Tulipewa gari maalum kwa ajili ya kukatisha nini? Tiketi uwanjani. Mpaka inafika saa 6:30 nakumbuka. 6:15 au na nusu. Mamlaka za soka zinatuhimiza tuendelee kukatisha tiketi. Inafika mida ya saa 8, mechi inafanya nini? Inagairishwa. Umeelewa vizuri? Kwa nini ile akili au nguvu walioitumia siku ile? Sawa? Akili walioitumia siku ile ya tarehe 8 ya kwamba bwana mechi hii haichezwi, inagairishwa mpaka tutakapotaja taja nini? Tarehe nyingine, si ndio? Kwa nini usingetumia tu kimamlaka na katika mambo yao ya kanuni hizo kwamba Simba kama umesema upeleki timu uwanjani, kanuni na sheria zitafanya nini? Zitafuata mkono.
Umesema kumegusia hapo kanuni na sheria, wanasema hizi klabu kubwa mbili Simba pamoja na Yanga ni kama kanuni hazifuatwi sana, zinazingatiwa sana busara. Watu wanakaa chini wanazungumza. Ndio nitakukumbusha tukio lilitokea mwaka 2023 kama sikosei, mchezo ambao uligairishwa 21. Mchezo ambao uligairishwa ilibidi uchezwe saa 11, ukagairishwa ukaja kuchezwa saa 1. Moja kwa moja ilibidi Simba achukue pointi 3 kwa sababu Yanga yeye alichelewa kupeleka timu. Sasa busara watu wakakaa chini wakatumia busara, na sasa hivi wanasema kwamba kanuni haziwezi kufuatwa, ni lazima kwanza busara zikae chini na inabidi wakae na Yanga ili waweze kupata dabi ichezwe.
Unajua ifikie kipindi ukiwa baba katika nyumba lazima uonyeshe kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili watoto wawe na malezi mazuri. Umeelewa? Kwa sababu hizi timu zingine zote 15 role model wao ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama sisi tutakosa mwendelezo mzuri na malezi mazuri kwa hizo zingine zinazotuangalia, nafikiri itakuwa ni pigo kubwa sana katika soka huko mbele. Lazima sisi tutengeneze Dar es Salaam Africans kwa uongozi wa Engineer Said, si ndio? Lazima sheria na kanuni Zifuatwe. Umeelewa vizuri? Sio busara. Yaani mfumo wa busara kipindi hicho Engineer Hersi hayupo katika madaraka ya soka. Umeelewa vizuri? Yaani kama ni mfumo wa busara ulikuwa kipindi hicho cha kina Msola huko, itumike huko, ilikuwa inatumika huko, ishie huko. Lakini sasa hivi ni kipindi cha msomi. Unapomzungumzia Engineer Hersi sio mwenyekiti, sio rais tu wa Dar es Salaam Young Africans, unazungumzia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sasa tatizo limetokea kwenye nyumba yake. Umeelewa vizuri? Halijatokea nje ya nyumba, limetokea ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo kama limetokea ndani ya nyumba yake, yeye kama mwenyekiti akisema busara zitumike, unafikiri nchi 52 ambazo zimempa nafasi ya kuongoza katika uwenyekiti wa vilabu barani Afrika watamtafsiri nini? Lazima ndani ya nyumba kwanza aanze kusafisha katika nyumba yake, alafu aendelee na sehemu nyingine. Kwa hiyo bahati nzuri Engineer Hersi amepata mashabiki na wanachama ambao ni waelewa sana na ni wanachama ambao wana misimamo. Sisi tunaungana kabisa na wanachama wote Tanzania nzima kumwambia Engineer Hersi mechi yetu iliisha tarehe 8. Sisi zaidi ya hapo hatuna mechi. Hatuna mechi ya aina yoyote kama hawajatoa sababu za msingi za kugairishwa mechi ile ya tarehe 8.
Kwa maslahi mapana ya nchi yetu tunafahamu kwamba chochote ambacho kitatokea pengine nchi yetu inaweza ikapigwa lungu zito sana kwenye swala la soka. Hamkuwaza nyinyi kama wanachama kwamba kwa maslahi mapana ya nchi yetu na mpira wetu na klabu yetu ya Yanga tuishauri pengine tusifike huko ambapo inatakiwa tufike, tupeleke tu timu tucheze kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na klabu yetu?
Nikwambie kitu, issue hapa ni mamlaka za soka. Sawa? Na Dar es Salaam Young Africans hawaziamini hizo mamlaka za soka, uendeshaji wao namna wanavyoendesha hii ligi. Umeelewa? Kwa hiyo kama wanataka watu wasifike huko ambako umezungumza wewe, ni vizuri tu watu wakawajibika. Kuna njia hizi mbili za kuwajibika. Aidha wajiuzulu, au kama sio kujiuzulu basi watoe sababu. Kwani kuna ugumu gani? Yaani kuna ugumu kweli wa sio wamesema wenyewe wanafanya uchunguzi au hawajasema? Wanafanya uchunguzi, uchunguzi utakapokamilika watauleta hadharani, sio? Kwa nini wasitoe? Watoe. Sisi hatuwaogopi hao wanaowataka sisi tucheze nao. Lakini kama wamelazimisha kuweka tarehe hiyo 15, yani sisi twende tukacheze, nafikiri wenyewe bodi ya ligi au mamlaka ya soka tukizungumzia zote yani, au wanaongoza hizo, sio mamlaka za soka Tanzania, wanao uwezo wakapanga kikosi tunakwenda wakacheza na Simba, sio mpaka Dar es Salaam, uwezo kabisa wenyewe.
Wenyewe
Yani golini wakamweka Karia, Zugutu wakamweka sio namba 2, unani wakamweka namba 3, wanajitosheza kwa sababu si wako wengi. Ukichukua zile mamlaka za soka zote ambazo zipo zinaongozwa na wale wakuu wao, si ndio? Yani wakijipanga wenyewe wanatengeneza kikosi na sabu wanapata, na kocha pia wanapata, mpaka benchi na madaktari pia wanapata. Kwa nini wasitengeneze alafu wakaipa tu labda Yanga mamlaka za soka alafu wakacheza? Lakini sio Yanga Sports Club. Sio sema vizuri, yani mamlaka za soka, yani wakaipa tu Yanga mamlaka ya soka, wanacheza dhidi ya nani?
mlikwenda kucheza na Simba.
Basi sio nataka Yanga icheze. Wangejipa tu hilo jina, lakini sio kuilazimisha Yanga. Hiyo nguvu wanaoitumia leo kuilazimisha Yanga, nafikiri wangeitumia tarehe 8, ilikuwa ni busara mno na wangetumia akili sana.
Ila ni kama mtani ameshtuka huku anakuambia kwamba mnataka ubingwa, mnataka alama tatu bila kumkaba Mpanzu, inawezekana vipi? Pengine labda mlikuwa mnamhofia Mpanzu.
Huyo huyo ambao unamzungumzia wewe nafikiri alipigwa goli 5, sawa? Hata Mpanzu alikuwa hayupo kweli, lakini alipigwa goli 5 na kina Zouzoua Pacome, sio? Akina Max Nzengeli. Unakumbuka? Walikula ngapi?
5.
5 kama wamesimama. Shasema vizuri. Lakini nafikiri msimu huu tuliwapiga goli 1 kama sikosei kwenye ligi. Mpanzu hakuwepo.
Hakuwepo.
Hakuwepo, sio? Kwa sasa hivi Mpanzu anaonekana bora kuliko wengine, sio hivyo?
Kikosi kipya.
Mimi yani mimi nikwambie tu ukweli. Saa 8 usiku, saa 9 usiku, muda wowote watu waamshe sisi. Mimi nina uhakika kabisa Mpanzu anakutana na watu na mabeki ambao hawana ufundi katika soka. Hawajui namna ya kuzuia watu kama akina Mpanzu. Lakini mbele ya ndugu yangu Dickson Job, mbele ya player Ibrahim Bacca, sawa, ukimwangalia Shedrack Boka namna anavyocheza, ukienda kuangalia kina Israel Mwenda, yule yule ambao unamuona walikuwa wanamkataa kwao, sio?
Anaweza kumkaba Mpanzu.
Yaani vizuri mno, na anacheza na mtu mmoja tu.
Mwenda.
Yaani basi, yani habari imeisha. Yaani Israel Mwenda ambaye unamjua wewe anakaa na Mpanzu, habari imefanya nini? Imeisha. Lakini Mpanzu mmoja ndani ya Simba. Vipi Aziz Ki?
Aiziki nakwambia ubora umepungua.
Vipi Pacome? Vipi? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mpanzu mmoja, yani Mpanzu mmoja. Vipi Aziz Ki? Vipi Pacome? Vipi Clement Mzize? Vipi Dube?
Tunamzungumzia labda tuseme Maxi Mpia Nzengeli, vipi ya Ucho? Yaani ina maana unamzungumzia Mpanzu mmoja dhidi yao. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, Simba hawana kikosi ambacho kinaweza kikacheza na Yanga na wakapata pointi 3. Hicho kitu hakipo, na ndio maana kuthibitisha hilo waliitekenya mamlaka na mamlaka ikatekenyeka kwa kugeuza mpira kupeleka sehemu nyingine.
Simba hii ambayo naizungumzia ipo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sio historia kwetu. Yaani hiyo fainali ambayo wao wamecheza sio historia kwetu. Kama inakwambiaje, yani hata kama iwe kikosi cha aina gani, kwetu sio historia.
Kikosi
Kucheza fainali za shirikisho Yanga hashangai. Umeelewa vizuri? Tunachokiona sisi ni kwamba Simba tulimwambia tuende akafunue mtungi, atakuta barua pale katikati. Si nilikwambiaga? Afunue tu mtungi, kuna barua pale tumeiweka. Nafikiri ndio imemsaidia kufika fainali, lakini kuchukua medali za mshindi wa pili kwetu sio historia, na hana kikosi cha kusema eti hata wewe ukiangalia hata mechi iliyopigwa pale mjini Amani. Sawa? Goli lile tungekuuliza kabisa ile ni goli.
ni goli, ndio limewapeleka fainali.
Umesikia, umesheka si, ina maana sio goli.
Ni goli
Umeelewa? Ni goli kwako wewe, lakini kwa sisi wenye macho ya kujua kwamba hili ni goli au sio goli, alikuwa goli kwa sababu ilionekana kabisa ni offside dhahiri.
kwa wote.
Lakini okay, tukiacha hilo hapo, wameenda South Africa. Sio? Nafikiri kama sio noma yule dakika za mwisho zile alikuwa Shemalon Fondo, aliushika mpira. Wewe unajua ni kwa nini Simba alilazimishwa lazima aende finali?
Kwa alilazimishwa.
Ni mambo ya kibiashara tu.
Biashara gani?
Ni mambo ya kibiashara tu katika mpira wa miguu. Kwa sababu kama angeingia Msauzi ni kwamba biashara isingetendeka. Kwa hiyo hapo biashara sasa si mpaka uwe na D mbili ndugu yangu.
Hebu nifafanulie hapo vizuri.
Umeelewa? Huwezi kujua.
Jitahidi kunielewesha.
Sasa inatakiwa kila kitu mpaka uambiwe. Yaani issue kwa tu kwamba Yanga hatuchezi na mechi yetu imeisha. Yaani hata watumie nguvu kiasi gani. Umeelewa? Sisi hatuchezi.
Hamchezi.
Yaani kiufupi Yanga sisi hatuchezi.
Kuna kukatwa alama 15 msipopeleka
Kwani na maamuzi yetu si umeyasikia? Wanachama sisi ndio wenye klabu, sio?
si ndo hamchezi?
Hatuchezi. Wakitukata point 15 tunashuka daraja. Wanatushusha point 15. Kweli? Yaani kama wakitukata au tunakata point 15 tena na wanatushusha na daraja, yaani zote kwa pamoja.
Hapana, mkisha
Ni point kama wakitukata point 15 faini milioni 5 nafikiri kama sikosei, sio?
mtatajia hapa hapa
Lakini wakiamua moja kwa moja adhabu kubwa ni kuwashusha daraja.
daraja.
Sisi tumekubali kushuka daraja, alafu tuone mikataba ya kibiashara dhidi ya Azam itaendaje. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Azam ameingia kwenye mikataba sio kwa sababu ya Mtibwa. Ni Yanga na Simba ndio role model ambao anajua atapiga hela kupitia hapo. Ushasoma vizuri. Lakini hii pia imepelekea mamlaka ya soka, huu mchakato tunapelekea sehemu ambayo sisi tunatamani hata kumwambia engineer nani GSM. Mimi binafsi natamani kumwambia GSM hata mikataba yenyewe ya kibiashara anayofanya na timu zingine aivunje tu. Umeelewa? Ili sasa ile njaa ya zamani irudi. Kwa sababu njaa irudi, watu watakosa hela kaka dada. Umeelewa? Umesikia? Watakosa hela. Kwa hiyo kifupi mimi nafikiri warudi tu kwenye ule ule ugumu wao, alafu sisi ambao tuna watu wenye pesa tuendelee kutembea na pesa zetu.
Umesikia huko tajiri wa mpinzani wenu naye anataka kuidhamini timu kuu.
Wakati wao wanatulalamikia sisi kudhamini timu 8, wao wanataka kuingia kwenye timu 10. Zamani walikuwa wapi? Si waliwahi kufanya hivyo? Yule Mo, nikwambie kitu kimoja, hakuna mfanyabiashara ambaye yani mwendesha mdhamini wa mpira wa miguu akawa ni Muhindi. Muhindi siku zote kazi yake ni kamari tu. Hawezi kuingiza pesa kwa mfumo huo. Na ndio maana hata ukiona pesa zake mara nyingi anawekeza bilioni 20, sio? Anatangaza hasara bilioni 25. Ni kitu ambacho sidhani kama kinawezekana. Ni mtu unamkuta anafanya biashara ya shilingi 2000, alafu mwisho wa siku akwambia biashara yangu imepata hasara 5,000. Ni kitu ambacho hakipo. Lakini hiyo Mo alishawahi kufanya. Alishawahi kuambia wanachama wa Simba na wanachama wakakubali. Umeona vizuri? Juzi hapa imewekwa bilioni 38, si ndio? Si walizungumzia hiyo? Lakini katika uwekezaji wao uliona watu wakishangilia. Wanajua ni yale yale. Hela inatoka mfuko wa kushoto inaingia mfuko wa kulia. Wahindi hawana uwezo wa kuendesha mpira wa miguu zaidi ya upigaji tu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kitu moja, issue hapa ni kwamba sisi hatuchezi. Na kama wanataka kucheza, sisi tupeleke timu uwanjani.
Hamchezi.
Mambo mawili, option ni mbili tu. Mamlaka hiyo ambayo sisi tunailalamikia wajiuzulu.
Ni kujiuzuru.
Kwa maslahi mapana ya soka la Tanzania, kwa sababu wao na Yanga, Yanga ni kubwa kuliko wao. Yaani hao watu, hatuzungumzii mamlaka. Tunazungumzia wale watu ambao sisi hatuwataki wanaoendesha hizo mamlaka, sio? Ni wadogo sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Shasema vizuri, eh? Yaani Dar es Salaam Young Africans ni kubwa kuliko yale majina yao wanaokaa pale kwenye zile mamlaka. Wanazinajisi mamlaka za soka za Tanzania. Wanazitia najisi.
Na sidhani kama wana uzalendo wa kweli ndani ya nchi. Si unaelewa vizuri? Kwa kiufupi wafanye tu kitu kimoja. Warudi nyuma, wafikirie wapi walikosea ili watengeneze.
Endapo watatoka au viongozi unaowasema hao hayo majina yaliyokaa hapo, dabi mnacheza?
Sisi hatuna ugomvi.
Hamuna ugomvi.
Yaani na Simba hatumuogopi. Yaani sisi ugomvi hatuna. Na Simba sisi hatumuogopi. Kama tumeweza katika dabi 4 kumfunga, tunamuogopaje sasa? Yaani muda wowote saa yoyote Simba sisi tunacheza naye na tunachukua clean sheet zetu vizuri tu, yani za DR, sawa?
Sasa hivi yupo imara sana.
Vizuri, yani tunamweka goli zetu 5 na kuendelea. Sisi tunachotaka option ni hizi, aidha watupe sababu zilizofanya mchezo usifanye nini?
Mbili.
Usichezwe na ugairishwe.
Dabi haichezwi, ndivyo hivyo ambavyo unavyoweza kusema. Nilikuwa hapa na shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans maarufu kama Machiri Yanga, umemsikia hapa akiendelea kusisitiza, akiendelea kusimamia msimamo ambao wao kama wanayanga wameamua kuwa nayo, ni kwamba dabi haichezwi kwa vyovyote vile. Nini ambacho kitaenda kutokea? Tunafahamu kwamba ratiba tayari imepangwa ni Juni 15. Je, watapeleka timu au wasipeleke timu? Na sijui ambayo yataenda kutokea. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.